Wajibu wako mkubwa kabisa ndani ya halmashauri hii ni kuwatumikia wanabunda, kuwatumikia wanabunda, lugha ya jumla, kuwatumikia Watanzania. Nataka kila mmoja awajibike kuwatumikia Watanzania, kila mmoja kwa elimu alionayo na maarifa alionayo yapeleke kwa Watanzania kuwatumikia. Mheshimiwa Rais amesisitiza Watanzania hawa wanapowatembelea kwenye ofisi zenu mwapokee, wasikilizeni matatizo yao, lakini mwahudumie vile vile. Kwa hiyo natoa maagizo na maelekezo kwamba popote palipo na ofisi ya serikali, ofisi ya mtendaji wa kijiji, ya mtendaji wa kata, ndani ya halmashauri yenyewe, wananchi hawa wanapokuja kwenye maeneo yenu ambayo wenyewe hawayafahamu na wana shida, wapokeeni, wasikilizeni, wahudumieni. Na ile huduma ambayo imesisitizwa na serikali hii ni huduma ambayo haitakiwi kubagua yeyote. Kila mmoja ajue, kila unayemwona mbele yako ni Mtanzania, na kama ni Bunda basi kila unayemwona ni Mwanabunda, na kama ana shida ni wajibu wako wewe kumhudumia. Unaweza kuwa anakuambia shida ambayo haiko kwenye idara yako, wewe mpe maelekezo atapata wapi msaada wa shida hiyo. Na tumesisitiza huduma utakayoitoa, hatuhitaji urasimu katika kufanya kazi. Mwananchi anakuja ofisini kwako, anaeleza shida yake kwako, wewe ni mtaalamu, umesomea, unauelewa mpana juu ya idara hii. Hakuna jambo ambalo linaweza likafanywa kazi kwa siku nne, kwa kila siku unamwambia njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Sisi tunaamini kama wewe ni mtumishi wa umma uliyebobea, ukianza hadithi hiyo, maana yake unatengeneza mazingira ya rushwa. Anaweza kuja leo akaeleza jambo jipya, lakini liko kwenye maeneo yako, basi mwambie kesho, na kesho iwe ndio siku ya mwisho ya kupata majibu. Nayo pia si muhimu sana. Muhimu zaidi ni kujipanga vizuri na kutoa huduma ili aondoke akiwa amepata majibu.